Tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako na kutuangalia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa hivi kama kawaida yetu ni time ya mastori ya town, lakini kabla ya kukupa zile story ambazo zime trend sana siku hiyo hapa ya leo, e bwana, asante sana kwako Coca-Cola kwa kutupa mashavu ya kutosha sana ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Leo tuko na Nikki wa Pili kwenye ENEWZ na ameenda kumjibu Nyandu Tozz baada ya Nyandu kusema kwamba eti weusi wanakaa kwenye nyumba za kupanga. Sasa najiuliza swali moja, ni kwamba Nyandu Tozz anakaa kwenye nyumba ambayo amejenga yeye au mbona kasielewi hivyo? What's going on?
Okay, Nyandu Tozz of course, yeye ana geto lake liko Mbezi nini, Kinyamwezi na issue zingine kama hizo.
Nyumba yake.
Yes, nyumba yake.
Okay, alright.
So ndio maana anaweza akathubutu kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye makundi fulani ya rap bongo wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Alivyokuwa anazungumzia mafanikio ya kundi lake of course la Boshin of Bitozi, tulizungumza na Nikki wa Pili juu ya hilo, lakini pia tulizungumza na Nikki wa Pili juu ya zile comments ambazo zinatoka kwa mashabiki wake kwamba kwa sasa amekaa mbali na muziki na aina fulani ya ujumbe kwenye rekodi zake kiasi cha kwamba siasa na imetawala muziki wake, siasa pia imetawala jumbe zake tofauti kwenye mitandao yake ya kijamii.
Okay. Muda mrefu ya kijamii.
So tumezungumza na Nikki wa Pili juu ya hilo. Nikki wa Pili ni miongoni mwa wasanii conscious kwenye hip hop Tanzania, anafunguka zaidi.
You really?
Mimi nafikiri yale mawazo ya Nyandu, na kila mtu ana haki kuwa na mawazo yake na mtazamo wake. Na yeye hivyo ni vitu amevichagua kuja kuviongea kwenye media. Yaani mimi siwezi nikaja hapa kwenye media nikaongelea maisha binafsi ya mtu mwingine au nikaongelea maisha binafsi ya Nyandu. Sio mambo yangu. Kwa hiyo unaweza kuona nafikiri ni watu ambao wana mission tofauti. So sisi mission yetu kwenye muziki na kwenye media ni kuongea muziki wetu, kazi zetu na labda kuongea issue za kijamii, lakini hatuna issue za kuja kuongea maisha yangu mimi private au kuongelea maisha ya mtu mwingine private. So nafikiri mimi hiyo ni njia ya Nyandu, nimwache yeye na njia yake.
Unadhani labda imeharibu ukaribu wenu kuona amekutia mdomoni au amewatia mdomoni kwa maneno kama hayo?
Hapana, kwa sababu pia niliangalia interview nzima. Kwa hiyo kama Nyandu mwenyewe alivyosema kwamba mimi Nyandu ni mwanangu. Mwaka jana ni mwaka ambao mimi kwa kupata mialiko nilialikwa kuongea vyuo vingi sehemu nyingi, lakini mwaka jana pia nilifanya kazi nyingi. Kwa hiyo ni ratiba tu. Mwaka huu ilikuwa anze Joh Makini, akaja na project yake ya Waya, akaja Jinako Golo, then ilikuwa ifuate project yangu, lakini wakati project yangu nitaka kufuata tukaamua tutoe wimbo wa Weusi wa Madaraka Kulevya. Kwa hiyo Madaraka Kulevya ni kama uliharibu ratiba hivi, lakini so far so good. I'm coming, nafikiri nataka kutoa video ngoma mbili. Kwa hiyo hapa ambacho kilichobaki ni kwamba ngoma zote zimeshashutiwa. Tunacho bado ambacho tuna discuss ni kwamba tuachie zote kwa siku moja au tuzipishanishe kama kwa wiki moja au wiki mbili, lakini Ijumaa hii aidha nitatoa video mbili au moja, bado tunapanga, lakini Ijumaa hii natoa kazi. Na kitu kingine ni kwamba watu wanajua ujio Nikki wa Pili. Flow, mashairi, ubunifu. Ni habari mbaya kwa MC wengi labda niseme. So Nick is coming.
Okay, habari mbaya kwa ma MC wengi kwa sababu unaenda kuichukua ile nafasi, sio?
Sio nafasi, kila mtu ana nafasi yake. Ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye naleta flow mpya kwenye kila wimbo mpya. Alafu nisemaje, sound tofauti, sijawahi kurudia, sijarudia sound, alafu ni it's a hit labda niseme. Nafikiri ni wimbo ambao tukishautoa utakuwa hit. Yeah, ndani ya masaa 24 itakuwa hit. Ijumaa hii either unapata double release au zitapishana siku mbili au wiki moja moja. Kwa hiyo lakini Ijumaa Genius is coming, Weusi we coming, expect flow mpya, expect maneno mapya, expect sound mpya. Kwa hiyo unajua vile sisi tunafanya. Yeah, it's gonna be boom.